Serikali imewashauri watafiti wa masuala ya afya kuhakikisha wanafanya tafiti ambazo zitasaidia nchi katika kukuza uchumi wa viwanda, ikiwemo ujenzi wa viwanda vya dawa ili kuendana na sera ya nchi ya kuwa na uchumi wa viwanda. Katibu Mkuu wa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia Dr. Leonard Akwilapo ametoa ushauri huo leo jijini Dar es Salaam wakati wa kongamano la kimataifa la masuala ya afya, ambapo wataalamu na wahadhiri wa vyuo vikuu duniani watatoa tafiti zao kuhusu maboresho ya huduma za afya.
Tafiti nyingi za nchi yetu huwa zinaishia kuandikwa katika machapisho ya kitaalamu. Sasa nimetoa pale changamoto hiyo kwa wahusika kwamba waangalie, na sisi serikali kwa upande wetu tutajitahidi kuhakikisha kwamba yale ambayo wanayafanyia, wanayagundua, tunayaunganisha na viwanda ili kuleta uzalishaji katika viwanda. Kwa mfano hata kutengeneza haya maji ya drip tunashindwa kutengeneza Watanzania. Kwa hiyo tunaunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais ya kuwa na serikali au taifa la viwanda.
Tuna tafiti ambayo inahusu chanjo kwa ajili ya ugonjwa wa ukimwi. Ipo inaendelea na ina matokeo mazuri kabisa ambayo yanapelekea kwamba kwa sasa hivi tunaweza tukaenda kwenye hatua nyingine ya huo utafiti, kwani tumeshaona kwamba tunaweza tukatoa hii chanjo na mwili wa binadamu ukatoa kinga ambazo sisi tunaziita antibodies, na hivyo kuweza kuzuia vijidudu vya ukimwi.